Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Sunny Boy, mambo vipi?
Fresh sana mwanangu.
Oh, kwaga umepoaga fulani hivi kinyamwezi sana.
Mtu mambo yangu haya. Mambo yangu kabisa, black black nini? Unyama sana.
Mambo anasemaje lakini?
All in all, all is good all the time, man. Kila kitu kipo sawa, yes.
Okay. Sio kinyonge.
Sio kinyonge kabisa.
Okay. Story kubwa ambayo ina trend mitandaoni about Sunny Boy kwanza ni issue ya yuko vipi na Darasa mpaka sasa. Bado yuko pale CMG au inakuwaje? Jana tulipiga story na Darasa lakini isingekuwa vyema sana mimi nizungumzie ambayo tuliongea na Darasa kwanza, labda tupate majibu kutoka kwako. Wewe na Darasa sasa hivi mko vipi?
Mimi na Darasa kwa sasa hivi ni mtu na kaka yake, mtu na baba yake, mtu na kijana wake.
Okay.
Yaani tupo sawa. Sasa
Sio mtu na bosi wake.
sio mtu na bosi wake, lakini ni mtu na kaka yake, mtu na ndugu yake, mtu na mwanae. Sababu hata wakati tunafanya kazi sisi tulikuwa tufanye kazi kama mtu na bosi wake. Sisi tumefanya kazi kama familia. Umeelewa? Yes.
Jana kipindi tunazungumza na Darasa alitumia neno moja kwamba Sunny Boy tumembinafsisha kwa watu ambao wanaweza kupambania mziki wake na wakamfikisha sehemu fulani. Ni kweli umebinafsishwa?
Kwa hiyo kauli sidhani kama iko sawa sana, lakini kiukweli alichokisema kwamba kuna watu niko nao nafanya nao kazi ni kweli. Kuna watu wengine ambao nafanya nao kazi, lakini yeye pia ni mmoja wapo katika hao watu ambao tunafanya kazi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ile kauli ya kubinafsishwa kiupande wako ni kama haija sound good au?
Binafsishwa ni kama kukabidhiwa. Umeelewa? Ina maana hapo tumefanya makubaliano baina ya mimi, yeye na hao watu wengine.
Okay.
Yes.
Kwa ni poa.
Ni poa kabisa, wala hamna tatizo lolote.
Okay.
Yeah.
Umeachia wimbo wako unaitwa I Don't Care. Lakini jana kipindi napiga story na yeye pia akasema hivi kuna wimbo huko kwenye digital platform unaitwa I Don't Care. Hii iko vipi? Mnashare hadi majina magoma au mambo yakoje? Au kuna mmoja kamwibia mwingine? Kuwa mkweli ndugu yangu.
Hapana, siwezi kusema yeye ameniigia au yeye pia hawezi kusema mimi nimemuigia, sababu mziki kwenye uandaaji wa nyimbo huwa mara nyingi maneno hutokeaga watu kufanana fanana, sema kwa sababu safari hii imetokea kwenye wakati mmoja, muda mmoja, alafu sisi tumefanya kazi pia. Kwa hiyo kidogo inakuwa inaleta mushkeli, lakini hakuna ambaye amemuigia mwenzie jina wala nini. Sababu hata ukitaka kutoa wimbo huwa unauwasilisha kwa distributor wako. Inakuwa ni wiki, wiki mbili, kwa hawezi jua labda na yeye aliwasilisha kabla yangu au mimi niliwasilisha kabla yake, lakini tarehe za kurelease zikagongana.
Okay.
Yes.
Una goma moja hivi ambalo liliachia kipindi bado uko chini ya Darasa kabisa na likafanya vizuri, na hususan nchi kama Kenya ile trend sana, tukaona challenge zilikuwa nyingi kwenye platform mbalimbali huko TikTok na sehemu zingine. Inaitwa Pom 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 na hisi.
Yes.
Ilikuwaje kwa upande wa maokoto ile ngoma, kwa sababu ilienda sana, alafu watu labda wanadhani Sunny ni msanii fulani hivi ambaye haishi kwenye mazingira fulani ya wimbo ule, kwa sababu ule wimbo kutokana na zile challenges zilizoonekana watu wanaamini kwamba una mpunga mrefu sana ulivuta pale. Sunny Boy kwa sasa ni msanii wa maisha gani? Na je, ile ngoma ilimpa kweli manufaa kama ilivyoenda?
Kiukweli hakuna binadamu anayefanya kitu alafu asitegemee manufaa. Kwa upande wangu sisi wakati tunatoa wimbo, tunatoa EP yetu, tulitegemea hayo manufaa na tunashukuru Mungu manufaa yamepatikana. Hakuna wimbo ambao kuingiza hela, manufaa yamepatikana, lakini fedha haziwezi kupatikana alafu tukazifanyia vitu vingine vingi. Tumewekeza sana sana kwenye kazi zetu. Yes.
Kwa hiyo ile ngoma kwa kweli ilikupa maokoto na uliyaona wewe.
Yeah.
Sababu zimekuwepo stories za wasanii ambao wako chini ya wasanii wengine kulalamika sana kuhusiana na issue ya pesa hizi, kwamba sometimes hela zinaingia lakini wasanii wanaishi maisha ya ajabu, haoni pesa inakwenda. Wewe kiupande wako pesa zilikuwa zinaingia kwa Darasa na unaziona?
Kweli kwa upande wangu mimi nimshukuru kwanza bro Darasa kwa kile ambacho amekifanya. Changamoto ambazo watu wengi wamezipitia wakiwa kwenye record label, mimi sikuzipitia. Sikupitia changamoto yoyote ile nikiwa kwenye label. Kwa hiyo maokoto kuyapata, kusema nimeyapata direct ni uongo, lakini naamini hata kama imepatikana basi yamewekwa kwenye kazi.
Okay.
Yes.
Kuna kipindi hujakabidhiwa kwa watu ambao Darasa alisema alikukabidhi kwao. Kuna magoma ambayo ulikuwa umerekodi labda na videos labda zingine ulikuwa ushafanya. Ulikabidhiwa magoma yako ukaondoka nayo au ilikuwaje?
Sasa kwa bahati nzuri wakati sisi tunaachia EP sikuwa nikirekodi Chini yao. Nilikuwa nikienda tu mwenyewe studio zile na record idea, nikirudi ofisini nawasikilizisha, lakini kazi ambazo ziko chini yao ni zile zile ambazo tulizitoa.
Okay.
Yes. Kwa hata nilivyoondoka niliacha nyimbo zile zile tano. Kwa kazi nyingi ambazo nimezirekodi nikiwa nimekabidhiwa na watu wengine.
Sunny Boy ana date na dem gani?
Sunny Boy yupo single.
Uko single? Why uko single?
Sasa huwezi kuchanganya vitu viwili wakati mmoja. Inabidi kwanza tutafute fuba kwanza, tupate hiyo kitu dusko kwanza, afu tutatafuta huyo wa kuwa naye, wa kwenda naye sawa kwenye maisha yetu.
Ushawahi kufikiria kudate na mzungu labda?
Akitokea mimi naruka naye tu, na shida. Akitokea mzungu fresh tu tunaondoka naye.
Lifestyle ya msanii gani hapa Bongo inakuinspire sana?
Ya Darasa.
Darasa Simba.
Yes.
Why?
Yuko private sana, alafu ni mtu fulani yani huwezi kumkuta na skendo za ovyo ovyo, huwezi kumkuta na mambo ya ovyo ovyo, yani huwezi kukuta hicho, ila labda ile kukaa muda mrefu kutoa nyimbo ile mimi inanikata, lakini lifestyle yake mimi naipenda sana.
Darasa amewahi kudate na msanii gani wa Bongo Flava kipindi uko nayo na unaona mahusiano?
Hapana, sijawahi kujua, kwa sababu ndio maana nakwambia lifestyle yake mimi inanivutia, kwa sababu yule ana familia, mke na watoto. Hajawahi kuwa na skendo ya kudate na star wa aina yoyote. Hajawahi kuwa nayo skendo. Kwa hiyo sijui kwa kipindi ambacho hiki ambacho niko na watu wengine tunafanya kazi, sijajua, labda ipo hilo swala, lakini kwa muda wote ambao nimekuwa naye sikuwahi kuona hicho kitu hata mara moja.
I don't care, ni goma moja kali sana. Mimi nimelisikia na kwa kweli nimelipenda. Sasa unapewa chance hapa kupitia kamera zetu uchague kati ya Harmonize na Diamond. Una wish nani akae kwenye remix?
Bana, ndugu zangu wote wakubwa, yani ukiniambia hivyo unataka kunipa changamoto. Kiukweli kwa hapo atakayetokea yoyote mimi nitafanya naye, kwa sababu wote ni wakubwa na wamefanya vitu vingi, wametutangulia vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi yoyote yule atakayetokea, ni Harmonize, ni Diamond, hata Dayo akitokea, yani yoyote yule, Dawei akitokea hapa sasa hivi, Jay Melody akitokea, yani yoyote yule mimi niko tayari kufanya naye. Na wapo baadhi ya wasanii sitawataja, lakini wameshaniomba remix hata kabla wimbo kutoka, nilivyo tease tu. Yeah.
Okay. Mmoja kati ya msanii wa New Generation Ibra all the way kutoka Konde Gang anajiita King of Generation. Wewe ni New Generation. Unakubali Ibra ni king wenu?
Kwa sababu amesema yeye kwa nafasi yake inawezekana. Kwa yeye, kwa sababu yeye mwenyewe sasa akilala ndani kwao, akijiangalia kwenye kioo anaona bwana mimi ni king yani. Akikutana na washikaji zake huko anamwambia bwana wewe ni king kwa yeye. Lakini kwa upande wangu hata mimi ukinifuata nitakwambia mimi ni king. Umeelewa? Kwa kila mtu ni king kwenye engo yake, lakini making wenyewe walishakufaga. Sisi tuliokuwepo ni watu tu wa kawaida.
Kwa hiyo hata ile King Kiba ipo.
Yule sasa king kwenye generation yao, kwenye engo zake na yeye ni mfalme pia yeye. Lakini kwa kwetu sisi hapa hapa katikati hapa hapa kila mtu king kaka.
Okay. Sunny Boy akimwona dem, yani akitaka kumapproach dem, kipi ambacho anazingatia sana?
Appearance. Mi appearance huwa inanichukua sana. Muonekano.
Mambo ya mzigo.
Wako size ya kati
Mweupe mweusi?
Black.
Mrefu mfupi?
Size ya kati, yani asinipite mimi. Yani mimi unavyoniona hivi mfupi, kwa asinipite mimi.
Okay. Kwa hiyo nataka dem asiwe juu yako.
Asiwe mrefu zaidi ya mimi bwana.
Okay. Kipi unachozingatia katika kumtafuta video vixen ambaye unaweza kufanya naye kazi?
Kuendana na mimi, yani ni vile vile asinizidi mimi. So umri sio anavyoonekana. Yani asinizidi mimi. Awe tukiwekwa kwenye video hivi tunaonekana kabisa wale ni age hiyo hiyo, yani ni level hiyo hiyo moja.
Umewahi kukutana na sugar mami?
Hapana, haijawahi kutokea kwa upande wangu.
Ushawahi kuwish labda ukutane ulelewe na wewe upewe hela?
Hapana, hiyo kwa upande wangu mimi sio nzuri hiyo. Hapana.
Kwa nini?
Sijawahi kuishi. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, kwa hiyo na sio kila mtu Mwenyezi Mungu amemjalia anapozaliwa awe anapewa pewa tu vitu. Sisi wengine Mungu ametujalia tuwe tunatafuta wenyewe. Umeelewa? So wale watu ambao unaamka asubuhi unakuta kila kitu kipo, hapana. Sio aina ya huyo mtu mimi.
Okay. Tokeo umetoka nyumbani huko maisha ya way back, umekuja umeanza kufanya mziki. Kipi ambacho umefanya kwenu? Like muhuri, yani umewahi kufanya kitu gani labda hata kwa washikaji ule wasonao na nini? Kuna kitu ambacho anakukumbukia kwa sasa?
Kiukweli mimi kwa mkoani kwetu mimi nimefanya vizuri sana. Kufanya mziki vizuri sana. Kwa kufanya kitu kikubwa ambacho kinaweza kuwa kwao kama alama, hata hii kufika mimi hapa ambako nimefika sasa hivi kwao ni alama tosha. Kwa sababu wao ndo pia wamesababisha mimi kuwa hapa, ni alama tosha. Lakini Mwenyezi Mungu atakapojalia riziki zake naweza kufanya mambo makubwa sana kwa washikaji zangu ambao wamenisupport. Nisije nikajisahau hii. Huwa namuomba sana Mungu niweze kuwa na watu wangu wale wale ambao nimeanza nao since day one. Hata brothers ambao unaniona nao leo Wao wananijua vizuri kuliko mtu yoyote. Yes.
Okay. Kwa kumaliza kabisa, mashabiki wako na waahidi nini baada ya kuachia hii I Don't Care? Labda kuna kitu gani ambacho nacho cha kuahidi?
Bwana, natamani nisiongee lakini nawaahidi mengi sana makubwa yanakuja. I don't care hiyo hapo imetoka. I don't care tunaipa wiki zake 3 tu, tunatoa wimbo mwingine. Baada ya kutoka tu video ya I don't care tutatoa na wimbo mwingine. Kwa hiyo ni kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.